Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yunus Isaac, ni mwanaharakati wa kijamii kutoka kaunti ya Lamu. Kuna dukuduku zaidi ambalo ningependa kuliangazia kama mwanaharakati na mkazi na kiongozi pia wa Lamu. Ndugu zangu viongozi wa Lamu na Pwani kwa ujumla, lazima musimame wima, lazima musimame, sauti yenu isikike. Yale yanayoendelea Mombasa saa hizi should be a wake up call to the people of Lamu na viongozi wa Lamu. SGR, mambo yanayoendelea Mombasa na mambo yatakayokuja katika poti yetu ya Lamu ni hayo kwa hayo. Walioko uongozini saa hizi hawana nia, hawana fikra, hawana mawazo ya kusimama na mnyonge, ya kusimama na vijana wa pwani, ya kusimama na watu wa hali ya chini. Kwa hivyo, ndugu zangu viongozi wa Lamu, wacheni kuzozana na musimame, musikike, musimame, muhisabike. Umma wa Lamu utakuja kuangamia, tutakuja kupotea kwa sababu ya poti hii. Yale yanayoendelea Mombasa yatakuja kufanyika katika poti hii yetu ya Lamu, na si ati yatakuja kufanyika, already mambo haya yanaendelea kufanyika. Mombasa umeona kazi zimepotea, wanaharakati wako kila siku wanapiga makelele, viongozi ni hao, badala ya kusimama pamoja wanapigana kwa sababu ya kisiasa. Lamu hii, poti hii tangu ianzishwe kuna mamilioni na mabilioni imetumika hapa kwa kampuni ya Wachina kutengeneza poti hii, lakini kwa masikitiko makubwa mpaka sasa mtu wa Lamu, mtu wa kawaida, mfanyibiashara wa Lamu wa kawaida, kijana wa Lamu wa kawaida hana faida, tusidanganyane, hana faida yoyote. Supply na kazi zingine zote Mchina mpaka msumari anakuja nao, hakuna mtu hapa ambao amefaidika na supply aina yoyote. Vyuma wanatafuta sijui wanatoa wapi, hatujaona mtu wa Lamu kusupply vyuma, kusupply chochote. Ile kitu ambayo wamesupply hapa na watu wa hapa baadhi ni kusupply maji ya carton ya kunywa. Mabilioni yote wamechukua wao, mabilioni yote imekuwa hayana impact kwetu. Kazi hii iko bado kwa contractor, kesho watachukua KPA, na hayo hayo ndio yatafanyika na zaidi, mabaya zaidi. Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi kama wanaharakati, lazima tusimame, tuisabike wenyewe. Tusisubiri gavana, tusisubiri mbunge, tusisubiri yoyote. Lazima tusimame, tuhakikishe kwamba policies ambazo zitawekwa zitawekwa kwa faida ya mpwani, kwa faida ya mtu wa hapa.